Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
E bwana, kama mnavyofahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ya moto sana kwa upande wa Gigy Money, Mo J na watu wa karibu wa kwake Mo J. Hapa anamzungumzia mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Mina. Mina sasa, huyu dada alifanya exclusive na watangazaji wa kipindi cha ICU Juma Lokole, Kwisa Kamanda Mzee Mkavu pamoja na Maimartha. Lakini kwenye hiyo exclusive akamfungukia Gigy Money akidai ni mtu ambaye bado anampenda sana Mo J na amekuwa akimfuatilia sana. That's why pia amekuwa akifurahia sana pale ambapo lolote lile baya linamtokea Mo J. Mfano mzuri kabisa ni lile sakata la Mo J lililovuma akidaiwa kumpiga mtoto wake na kumuumiza vibaya. Hiyo ni issue iliyotrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikapelekea vitu vingi sana. Na mnamfahamu Gigy sio mtu wa kukalia kimya vitu, especially kwa watu ambao anawafahamu. Aliyafunguka mengi ya kumhusu Mo J yakatrendi na kumake headline. Sasa kile kitendo bana, kumbe kilimkera Mina ambaye ni mke wa kwake Mo J, na mwisho wa siku akafunguka kupitia kipindi cha ICU, jambo ambalo likamkoroga na kumuumiza Gigy Money. Akaingia live, yani jana akashinda live kwa moto akimchamba bibie Mina pamoja na mumewe Mo J. Lakini pia Mina hakuback down kwenye hii battle baada ya kuona povu la Gigy Money, akashare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema kwamba move on dada, then kuna zawadi yako ukifanikiwa kumzalia mume wangu mtoto wa pili, yani nitakulipia kodi miaka 5 na unawaomba watapumzika. Sasa kwenye ile exclusive ama ile live session ambayo alifanya Gigy, alifunguka na kudai atazaa mtoto wa pili na Mo J kwa sababu huyu kamwambia anamstoki mume wake. Sasa yule kamjibu anatakiwa kumzalia wa pili ili amlipie kodi miaka 5, asisumbue watu kwa kuwaomba kodi. Lakini pia hakuishia hapo, Mina akaongeza akisema mental health is real, akimaanisha kwamba Gigy anaumwa, ana matatizo ya akili. Sasa hii vita ikapamba moto, ikawa ya moto sana, na Mo J akaingia pale kati na akafunguka akisema safari hii nachukua hatua, yani amechoka visa vya Gigy na amedai anakwenda kuchukua hatua kwa kumfungulia mashtaka bibie Gigy Money. Lakini Gigy baada ya kuona alichokisema Mo J akafunguka tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika akisema achukue hatua, na akimaliza achukue na mbio, nipo hapa na wasubiri, au unamtaka Mo, maana sio kwa promo hii, this time tutaheshimiana. Anasema hivyo Gigy Money kwamba hataki mchezo, hataki masihara, na this time kajipanga sana kwa sababu amekuwa akitumika sana jina lake kwenye kuwarudisha watu mjini. Of course hakuishia kumchamba baby daddy wake pamoja na mkewe, lakini pia akawapa vichambo vya kutosha watangazaji wa kipindi cha ICU. Hapa namzungumzia Kwisa Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha. Akawaanika kinomanoma akidai ni watu ambao wanapenda sana kumention kwenye vipindi vyao na wamekuwa wakitaka kupata story kupitia jina la Gigy. Watu wengi wakienda hapo huwa wanamchokonoa na kuanzisha mada zinazomhusu Gigy ili tu apanike, kwa sababu wanamjua Gigy sio mtu wa kukalia kimya vitu na mara zote anapokereka hujibu mapigo. Yes, imetokea hivyo mara nyingi kwa Nifa aliwahi kuulizwa kuhusiana na Gigy na akalipuka vitu na ambavyo vilipelekea bifu zito sana kati ya Gigy pamoja na Nifa. Ukiacha hivyo pia kuna Nai Huda ama Nai Official, naye pia yupo kwenye bifu kubwa sana na Gigy kwa sababu tu ya haya maneno ya kutengenezwa. Of course Gigy amegoma kabisa na akamwambia Juma Lokole mbona watu wake wa karibu huwa hawaingizi huko kwenye kipindi cha ICU. Akaweka mifano mizuri akidai mbona kuna bifu ambalo lipo na limekuwa likiendelea non-stop la kwake Bibi Esma Platnumz na baba mtoto wake Petit Maniwa kuache mtoto wao Taraji, akidai kwamba lipo bifu na lilikuwepo japo saizi limepoa poa, lakini Juma Lokole hakuwahi hata abadani kujaribu kulizungumzia hilo bifu, na yote tu ni kwa sababu Esma ni mtu wake wa karibu na hawezi in anyhow Karibu ama kumzungumzia. Ukiacha hivyo pia akasema kuna Kajala ni mtu wake wa karibu, lakini pia kuna Paula ni watu wake wa karibu sana Juma Lokole, na mara nyingi sana hujitahidi kuwa protect ili wasizungumziwe vibaya. Lakini linapokuja swala la masaa wikendi, Juma Lokole hujichomoa akili na kufanya vitu vya ajabu ambavyo pia vimekuwa vikipelekea mambo mengi kuibuka na kufanya stories ziwe mengi sana kwa social media, na hivyo kufanya mambo yawe kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Na Gigy amesema ha back down kwenye hii battle, na this time around hataki kabisa kutoa kiki ama airtime. So amesema hatotaka kufanya exclusive ama interview yoyote na mtu yeyote, especially social, I mean, watangazaji wowote wawe wa online ama TV. Lakini pia amesema saizi atalimaliza yeye mwenyewe, ataingia live na kutoa vichambo vyake. Yeye ni big star, hataki kabisa kujiassociate na watu ambao wanaendelea kumfanya awe down. Ukiacha hivyo pia amemwanika Mo J kwamba ni mwanaume ambaye hakuwa na pesa kabisa, women abuser, na mtu ambaye pia amemtaja kwamba alikuwa anajihusisha na vitendo vya kikatili, kulawiti watoto na ishu zinginezo. Lakini pia kadai yeye alikuwa akimtunza Mo J kwa sababu Mo J hakuwa na pesa hata kidogo. Kamnunulia simu, kamnunulia vitu vya ndani, na ukiacha hivyo pia alimnunulia mpaka gari. Na kadai hata hicho kitanda ambacho anakilalia Mo J kwa hivi sasa na mkewe Mina ni kitanda ambacho alikinunua yeye, na wakiendelea kumtibua atakifata kitanda chake. Kiufupi Gigy kavurugwa bana, na ameongea vitu vingi sana ambavyo huko kwenye mitandao vimeendelea kusababisha story mob kwa social media, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya mambo yamekuwa mengi kinoma noma, japokuwa tu muda bana ndo umekuwa hautoshi wala haupoi hivi. Vitu ni vingi na kuna story mob zinaendelea, lakini Gigy kaeleza msimamo wake kwa watu wa ICU, kwa Mo J, lakini pia kwa Bibi Mina. Na wakati huo huo haya yakiendelea, kuna kitu kingine kimetamba kwamba Mo J kaamua kuishi na baby mama yake mwingine ambaye ana mtoto wake wa kike akifahamika kwa jina la Alia. Sasa saizi anaishi na huyo mwanamke pamoja na mkewe nyumbani wakiwa kama wake wenza, na amewatenganisha vyumba tu, akijisikia analala huku mara alale kule, yani taafulani tupu, siri zake nje nje. Mambo ni mengi sana japo muda hautoshi, na kwa sasa tu mimi sijui kitakachoendelea, lakini nakuhakikishia nikijua nitarudi kukujuza pia, ili kwa pamoja tuishi tukiyajua yale ambayo yanaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Chagua kubaki na mimi hapa, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali naomba unisaidie kushare na wengine waweze kujumuika na sisi hapa. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha, kwa heri.